Asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu niko na ushuhuda. Ilikuwa Friday jioni, tulikuwa tumeweka hapo nje maji ilikuwa imechemka sana. So nilikuwa nimeinama, nilikuwa nimeweka simu yangu hii kwa mfuko. Ghafla tu nikasikia pap. So nikashtuka, nikaona simu yangu imeingia kwa maji. Sasa hiyo maji ilikuwa imechemka. Kasema akili yangu ikaanza kupiga, sasa nitafanya nini? Nikaingiza mkono, kuingiza ninachomeka. Hii mkono ya right nikaingiza nikatoa, kwa sababu ilikuwa inachoma tena. Nikasema simu yangu inakufa nikipiga nduru. Hii mkono ya left nikaingiza, sasa nikachomeka, nikachukua mara moja, nikachukua nikatupa huko. So kwa sasa kuchukua nikaanza kuchomeka. Kaenda nikachukua nikarusha kwa ndani ya nyumba, nikaanza kupiga nduru. Sasa ndiye alisikia huyu msichana wangu akusikia. Ilikuwa ninachomeka, mikono inawaka moto. Simu nikasema simu imekufa, mikono imekufa. Sasa napiga nduru, mikono yangu inachomeka na simu inachomeka. Nikasema Mungu. Sasa simu ingine ilipotea ya 25,000. Hii ya 30,000 nayo imekufa. Sasa nitafanya nini? Ndio dadi akakimbia haraka haraka akanisaidia. Kulikuwa na mafuta hii ya bunduki, akatoa hii simu haraka haraka akanisaidia. Yaani mikono ilikuwa inachomeka, lakini saa hii hata mkiangalia si kuchomeka, mikono iko sawa, simu haikuzima, iko sawa. So I thank God for that. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Amen.
Niliona Mungu.